Sana. Huwezi ukamiliki ukatawala kama hauna kitu. Mungu amempa thimu mama yetu Ester Mukasa, amegundua kwamba kuna kitu wanawake wanamisi, kuna kitu wanawake wanakikosa. Akasema wako lakini hawajitambui. Ni lazima ujitambue ili uweze kumiliki na kutawala. Mtu anayetawala anajitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitake kupoteza muda katika hizi siku tano za maombi. Kuna kitu nataka nikwambie utakipata, na ukitoka hapa kila mtu atashangaa mambo yako. Tunaitwa kuja kutiwa akili kwa siku hizi tano. Wako watumishi wengi watakuja kusimama hapa. Mimi nimesimama kama Yohana Mbatizaji tu ambaye nawatengenezea wengine njia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachotakiwa, kaa katika mkao wa kupokea, kuwa tayari kujifunza, kaa rohoni. Haleluya. Haijalishi si watu kwa wachache, lakini nakwambia hivi, hatuko wachache kwa sababu mbingu iko wazi kwa siku hizi tano. Jeshi la malaika lipo linashughulika, na watumishi wa Bwana waliopakwa mafuta watasimama mahali hapa na kukupa neno moja tu, nawe utapona roho yako, alafu utaenda kupeleka badiliko nyumbani kwako. Haleluya. Kama unanielewa, mpigie Yesu makofi. Tutaenda kutiwa maarifa kwa siku hizi tano. Lazima tuwe na mali. Tunaenda kutiwa maarifa na akili, ni jinsi gani zile mali tuziendeshe. Kama hauna biashara, hauna kazi ya kufanya, mwanamke na kijana wote ulioko mahali hapa, wako walimu ambao watakutia akili nini cha kufanya kwenye maisha haya. Huwezi ukapata heshima kama hauna kitu. Halo. Ili usikilizwe lazima uwe na kitu. Ukishakuwa na kitu, kile kitu unakimiliki, alafu unakitawala, alafu kila mtu anakujua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema kumiliki na kutawala, lazima uwe na kitu. Na ukisoma katika Biblia, Mungu alidili na watu wenye kitu. Alishughulika na watu wenye kitu. Watu wenye kitu ndio aliowatumia. Nataka nikwambie kwamba wewe una kitu, ndio maana umekuja siku hizi tano ili Mungu akutengeneze, ili Mungu akupe kitu ambacho kitakufanya wewe umiliki kwa kutawala, kwa kutumia akili na maarifa. Haleluya. Mungu hutumia watu mashujaa. Mungu hutumia watu mahodari. Alimwambia Musa, una nini mkononi? Ili aweze kumweka katika ule uongozi wa kutawala taifa la Israeli na kuipeleka katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kutawala, lazima uwe na imani ya kumwamini Mungu. Lazima uwe na imani ya kuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka kwa ajili yako na kaburi liko wazi. Shetani atake asitake, wewe utasonga mbele, wewe utafanikiwa, wewe utamiliki na kutawala. Haijalishi umecheleweshwa kwa muda gani, haijalishi watu wanakuonaje, haijalishi watu wanasema nini, haijalishi umechelewa wapi, ni majira yako ya kumiliki na kutawala. Ni majira yako ya kumiliki na kutawala. Dunia imekuamini, Mungu amekuamini. Kama Mungu amekuamini, ina maana dunia imekuamini, familia imekuamini. Haleluya. Ndio maana tumeandaa mkutano huu kwa siku hizi tano, tukutie akili, tukupe maarifa, tukupe mbinu, tukupe mikakati, ili ukitoka hapo unakuwa mtu wa tofauti. Kila mtu anayekuona anasema ulikuwa wapi? Haleluya. Upeleke badiliko kwenye jamii, upeleke badiliko kwenye familia yako, upeleke badiliko kwenye ndoa yako. Familia na ukoo na kuangalia wewe, kwa sababu wewe ni kuhani wa familia. Ukishaokoka ukampokea Yesu, umepewa uwezo wa kumiliki na kutawala. Mtu ambaye atakayetakiwa kumiliki na kutawala lazima awe na uwezo. Haleluya. Uwezo ndio unakusukuma wewe kufanya. Ni upanga ukatao kuwili. Haleluya. Wewe unapata na mimi ninapata. Hapa ninapoongea na wewe na mimi ninapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshangilie Yesu kama unanielewa. Haleluya. Haleluya.
Sawa sawa. Na akili yako itafanya kazi sawa sawa. Kama hivi tunapokuja, ufundishwe neno la Mungu, umsikie Mungu anasema nini kwa majira na nyakati hizi. Hili neno lilotolewa hapa ni neno la wakati la mimi na wewe. Mungu ameona kuna mahali ambapo hatuko sawa, kwa hiyo akaona bora tukae chini tusikie mbingu inasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumiliki na kutawala katikati ya maadui. Maadui wapo. Maadui wapo. Kwa sababu shetani yupo, maadui wapo. Haleluya. Anayesema hakuna maadui duniani anyoshe mkono. Haleluya. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba maadui wapo, lakini lazima tujifunze mbinu na mikakati ya kumshinda huyo adui tuweze kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwape mfano mmoja tu wa Biblia. Mfano mmoja wa mwanamke mmoja kwenye Biblia. Naomba tusome Mwanzo 1:26. Naomba msaada wa kusomewa. Naomba msaada wa kusomewa. Kwa yote aliyepata naomba asome. Ndio.
Nitasoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Samani. Luka 1:26, samani.
Luka 26, Biblia inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mjini Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira
Wewe soma tu mpaka nitakapokuambia inatosha. Wewe soma tu.
aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, nambari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Haleluya. Atamiliki. Atamiliki nyumba ya nani? Ya Yakobo. Huyu ni mwanamke ambaye Mungu alimuona anao uwezo, alikuwa ni bikira. Lakini katika ubikira wake Mungu aliona uko uwezo ndani wa kumbeba mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Alimuona kwamba ana uvumilivu, ana subira na ana utayari. Huwezi kutawala, huwezi ukamiliki kama hauna utayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akamchagua, akasema hapa hapa nitapitisha mfalme. Kwa sababu gani? Huyu mwanamke ana sifa zote za kubeba mfalme. Wakati huo ukiendelea kusoma katika Biblia, tunakutana na mwanamke mwingine ambaye aliitwa Elizabeth. Na yeye alikuwa amechaguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishuka huko chini, tunawaona hawa wanawake wawili ambao Mungu alikuwa amewachagua kwa ajili ya kulibeba kusudi. Mariamu akapata ujauzito, akachumbiwa na Yusufu, ukiendelea kusoma huko. Lakini mazingira yake kwa hali ya kawaida ukitafakari, bikira toka lini akashika mimba? Ni kitu kisichowezekana. Lakini kwa sababu alimjua Mungu wake, alikuwa na imani, alikuwa na uwezo, akaweza kuelewa hiki kitu ni cha kimungu. Kweli mwanamke bikira aliyechumbiwa alafu ashike ujauzito, hiyo kitu ina maana waliongea, walimsema, walimsengenya, wali. Nataka nikwambie hivi, maneno yanaweza kukutoa wewe kwenye kusudi la Mungu. Maneno hayakuanza leo, Maneno yalianza tangia enzi za Yesu. Ukisoma huku chini unakuta na mwanamke mwingine anayeitwa Elizabeth. Elizabeth ukisoma huku chini anasema alikuwa mkongwe lakini alikuwa tasa. Ndio yale alikuwa anahubiri mama hapa. Haleluya. Tunatawala na kumiliki katikati ya maadui. Maneno pia watu hutumiwa na shetani ili kukushambulia kwa sababu umebeba kusudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alishambuliwa maneno sana. Na vitu vingi vinavyowatesa wanawake washindwe kutawala, washindwe kumiliki ni maneno. Wewe utaka utaliwaza neno, waliniambia, walinisema, walikaa kikao wakanisengenya, huyu akija anakuambia hivi, huyu akija. Mwanamke, kwa siku hizi 5 Mungu anaenda kukufungua. Bwana Yesu asifiwe. Kataa maneno. Maneno ni mabaya. Biblia inasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini matatizo yake ni makubwa. Ili utawale, ili umiliki, usiamini kila neno. Shetani na mawakala wake wapo kwa ajili ya kukuvunja wewe moyo, kukuchanganya mwelekeo, ili usikae katika nafasi yako, usiweze kumiliki na kutawala. Usijitambue. Mtu anayemiliki na kutawala lazima ajitambue kwamba yeye ni nani. Tunamwona Mariamu huku chini akafika, kwa sababu alijitambua, alikuwa na utayari na akaliamini lile neno. Tumesema anayemiliki na kutawala lazima aamini kile anachoambiwa. Alimwamini malaika. Kwa hiyo akasema, oh, sasa ni wakati wangu wa kumsifu Mungu. Akaanza kumtukuza Mungu kwa maneno. Nataka nikwambie, ikiwa wewe watu wanasema vibaya, ikiwa wewe wamekuzushia maneno, ikiwa wewe watu wanakusengenya, ikiwa ni maneno ambayo yamekusababisha shida na magonjwa, wewe geuza, yaseme vizuri. Mariamu alisikia maneno, alisikia kelele, alisikia vikao, lakini yeye hakuangalia, akasema Bwana namtukuza, ninakutukuza Bwana kwa sababu umenichagua katikati ya wanawake wengi, umeona mimi nafaa. Akamshangilia Bwana. Jua kupindua maneno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walimsema wakasema haiwezekani, haiwezekani. Maneno yakasambaa, mji mzima unaongea, mji mzima unaongea. Ukisoma huko chini, Elizabeth Mariamu akaenda kwa Elizabeth. Elizabeth kitu cha kwanza akamwambia, salamu wewe uliyebarikiwa. Pamoja na kwamba alikuwa na unabii kwake ndani yake, Elizabeth aliweza kujua kile kilichoko ndani yake, lakini tayari alishakuwa amesikia maneno. Bwana Yesu asifiwe. Watu walimnyanyukia. Mungu akasema haiwezekani, ninamtoa, naenda kumficha. Akatoka akaenda akakaa kwa Elizabeth miezi 3. Ili uweze kutawala, ili uweze kumiliki, lazima uwe na mtu wa hatima yako ambaye atakushika mkono, atakwambia twende. Kuna kiwanja mahali twende. Kuna huduma mahali twende. Hapa hivi unahitaji watu ili uweze kumiliki na kutawala. Haleluya. Pigie Yesu makofi. Ndio, unahitaji watu ili uweze kutawala katikati ya maadui zako. Unahitaji watu ili uweze kumiliki na kutawala. Wewe usiniambie utamiliki na kutawala peke yako. Hapana. Unachotakiwa kuwa na mahusiano mazuri na watu ili uweze kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Alipuuzia maneno, alipuuzia kelele. Mungu akamtoa akasema, sasa kwa sababu umejitambua na kupeleka kwa Elizabeth miezi 3. Alipofika kwa Elizabeth ni kwamba moyo wake ulikuwa umechoka, umelemewa. Maana anasema kwamba alipomwona walikimbiliana wakakumbatiana. Lakini walipokumbatiana, kwa sababu kila mtu amejazwa roho, wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kuombeana. Elizabeth akaanza kumtia moyo, akaanza kumtia nguvu. Huyu anamtia moyo mwingine na mwenzie anamtia moyo. Wale watoto wa mfalme wakaanza kusemezana, maana walikuwa wamepewa kusudi la kumiliki na kutawala duniani. Haleluya. Unahitaji mwanamke mmoja kukutia moyo. Kwenye mkutano huu sema, ninahitaji mwanamke mmoja kunitia moyo. Baba, niletee mtu wa maana ambaye nitatembea naye na yeye tutavuka pamoja. Wanawake wengi tumekuwa tunashindwa, tunachelewa kwa sababu wanawake wenzetu wamekuwa wanatuvuta hivi nyuma kwa ajili ya maneno, kwa ajili ya makelele. Mtu unazushiwa jambo hata hujalifanya. Haleluya. Hao ni maadui. Ukisoma kitabu cha Esther tunakuta kuna adui mwingine anaitwa Haman.
Alitengeneza maneno fulani ambayo yakafika mahali Wayahudi walitakiwa wauawe. Lakini kwa sababu Esther alijitambua yeye ni nani, alikuwa na imani, akawaambia wenzao wanamzunguka, unaona kwamba unahitaji watu. Akasema nitawaambia wenzangu tukae kwenye maombi tuweze kupindua, kufanya mapinduzi ya utawala wa Haman. Ukisoma huko unakuta kwamba alikuja akashinda. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kushinda unahitaji watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali maneno akaingia kwenye kinywa chako, kwenye moyo wako. Maneno husababisha magonjwa, maneno kuchelewesha njiani. Usiruhusu, kwa sababu silaha anayoitumia shetani ni maneno. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekuwa wanaumwa magonjwa kwa sababu alisikia jambo fulani. Akimuona fulani anaanza kukasirika moyoni. Unapoweka uchungu moyoni, basi ushafeli. Unapoweka uchungu moyoni unaleta magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda hospitali unapimwa, unajikuta una magonjwa ambayo sio nini? Uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema katika jina la Yesu nitaenda kupona siku hizi 5. Jamani, kuna wana wa Mungu walio hai hapa wenye nguvu. Nataka nisikie sauti na vigelegele vya wanawake walio humu ndani. Haleluya. Tuko pamoja. Lazima tumiliki na kutawala.